Tunahama. Sasa tuweze hata tuwete si fiti na sisi tunaangalia tu hapa.
Nyie ndio mlikuwa wa kwanza kuambia karibuni geto. Leo geto mnaliona chungu.
Tunakaribisha kweli yetu. Kumbuka sisi watu wapangaji. Sisi tumepanga na wale wamepanga. Lakini inawezekana wewe mpangaji mmoja ukajipendekeza kwa baba mwenye nyumba, mkatufanyia madudu madudu sisi tusipate nini? Matokeo. Walichokifanya Yanga wameshirikiana baba mwenye nyumba. Tunahama uwanja tunaenda Chamazi.
Kwa hiyo kati ya Simba sasa na Yanga, nani mwanaume ambaye atabaki geto?
Singida.
Nani mwanaume?
Ambaye atabaki geto.
Hamna mwanaume, wote si wanaume. Wote si wanaume. Nani mwanaume, mwanaume nani? Tunahama, tunarudi Chamazi kwetu. Kwa baba mdogo wetu.
Nimekuuliza Mandala, kinachofuata kituo ni kwa Singida Black Stars. Mnaonaje mchezo huu, mtatoboa kwa Simba hii papatu papatu?
Simba papatu wapo, mpira hujauona, mpira umecheza mpira mkubwa. Ball position 67.9%. Kwa hiyo Simba amepiga mpira mkubwa, matokeo swala lingine. Yaani kufunga goli, kuscore swala lingine. Lakini mpira Simba amepiga mpira mkubwa. Huu mpira tuliopiga hapa mpira mkubwa.
So shida zenu kabisa hizo.
Sio shida zetu, ila tushagundua alichokifanya na tunaondoka tukai hapa. Tunaachia jumba lao. Jumba lao bovu tunaliacha.
Wenye geto tena.
Yaani refa asipate sheria kisa kusema na waandishi. Hawezi, yani taka msitake. Simba pointi 3 lazima tunachukua na tunaondoka. Na huu uwanja tunahama. Uongozi wa Simba, natoa ombi mimi hapa. Au wana Simba tushagundua uwanja washaanza kuchezea. Tunatakiwa tuhame turudi tena Chamazi kwa ndugu zetu.
Mandala, kituo kinachofuata ni Singida. Kwa Simba huyu ilionyesha kiwango cha leo dhidi ya Singida ambaye amejipapatua msimu huu. Nafasi ya 4 si haba. Unaionaje mechi hiyo dhidi ya?
Ili uelewe kwa nini tunasema uwanja watu wameuchezea. Shangaa Kagera tunashinda goli 5 hapo tunapata ushindi kwa shida. Watakuwa ujiulize hilo swali.
Bangladesh ipo chini chini.
Nauliza swali, yani unatakiwa uelewe kwa nini tunasema uwanja umechezewa. Kagera tunashinda ushindi mkubwa. Wewe Simba ya Mpanzu upate goli la penalti, kuna kitu kimewekwa hapa. Mimi na hakuna Simba Mpanzu wa mpira draft inapigwa chips mai. Yaani kuna pasi zilipigwa pale mara mwisho kuiona ilikuwa Manchester na Barcelona UEFA. Pasi zilipigwa kule nyuma kule. Draft pass kwa zinapigwa tu zimeenda. Yule Mpanzu hatari. Yaani Simba ilikuwa kama mboga iliyokosa chumvi. Mpanzu alivyokuja kaongezea chumvi. Lakini watu wameshirikiana kwenye uwanja. Tunahama uwanja, tunahama.
Kwa hiyo Mandala, mnataka kukimbia geto lenu?
Tunahama kwa sisi wapangaji.
Geto.
Mpangaji nisikilize.
Au umefia geto?
Mpangaji anatembea na kodi mfukoni. Popote anaenda. Yaani mimi natembea na kodi yangu.